Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS_BILLION anakuambia they don't know, let them dead. E bwana, HARMONIZE right now amekuwa ni moja kati ya watu wa majungu, yani anawajungua watu ambao nadhani yeye anakuwa amewalenga
Them dead. I'm coming again. They don't know.
kwa kuwapasha ujumbe ambao yeye anakuwa ameukusudia kabisa bila kuogopa chochote kile. Yani sasa hivi ni mwendo wa mawe, madongo, mawe, madongo, mawe mpaka hakikishe kwamba ametimiza lengo ambalo anakuwa tayari ameshaliset. Sasa kwa kutumia moja kati ya akaunti zake za mitandao ya kijamii, nazungumzia moja kati ya mitandao ambayo HARMONIZE amekuwa akiitumia, ameachia ujumbe ambao ni moja kati ya jumbe ambazo kiukweli kabisa ukizisikiliza live, yani unajua kabisa hapa dongo linaenda kwa mtu fulani, anakuambia let them die, they don't know, let them die. Moja kwa moja tunaipata message ya kwamba HARMONIZE anaotuma ujumbe wa vitisho wa kutishia kwamba jamani, kuna kitu kingine ambacho kinakuja at any time t.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
Kwa sasa HARMONIZE anaendelea kushikilia chati nchini Tanzania, yani ni miongoni mwa wale ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, hata kama ashiki nafasi ya kwanza, lakini tayari kwenye platform ya HAS_BILLION ni miongoni mwa watu ambao tunampa airtime ya kuweza kushika nafasi nzuri kama moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania. Na moja kwa moja tukianza na kile ambacho alikuwa amekifanya cha One Night Stand, ambayo mimi naweza nikasema kwamba yeye ndio kila kitu, kwa sababu ukiachana na kwamba ni wimbo wa Ibra, lakini yeye ndiye ambaye amesimamia kuanzia production, kurekebisha mistari, lakini pia masuala yote ya video, location, amesimama kama director, pia assistant director. Naweza ningesema kwamba HARMONIZE na One Night Stand yake ambayo iko dedicated kwa Ibra, basi yeye ndo chanzo cha mafanikio ya huo wimbo. Na mpaka sasa hivi naweza nikakwambia kwamba ni wimbo ambao umemaliza kipindi cha wiki 2, lakini tayari umeshafikisha views zaidi ya 2,858,895 ambao wamepata airtime ya kuweza kutazama kwenye akaunti yake mama zaidi ya YouTube. Na kama itoshi pia ni kwamba wimbo tunafahamu ya kwamba ni wa Ibra, lakini Ibra hajapewa airtime ya kuweza kuweka kwenye akaunti yake. Ibra ameweza kuchukuliwa huo wimbo na HARMONIZE. HARMONIZE akambeba Ibra na kumweka kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya YouTube, akaunti yake kubwa zaidi, ili kuweza pia kupa airtime nzuri ya kuweza kusikilizwa na watu wengi karibia duniani kote, kiasi kwamba wale waweza kupata access ya kuweza kuangalia, basi kwa kiasi kikubwa sana wameweza kupenda. Na mpaka sasa hivi unavyonisikia, unaambiwa wimbo umeweza kupendwa na watu wapatao 55,000. Lakini pia kama itoshi, unaambiwa miongoni mwa hao watu 2,858,895, sio kila mmoja atapenda kile ambacho HARMONIZE alikuwa amekifanya. Kuna wengine wataona oh, HARMONIZE amezingua sana kwenye hili. Kwa hiyo kuna watu wapatao 3,300, yani 3.3K dislikes za wale ambao walikuwa hawajapenda kabisa.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
Na tukiachilia mbali swala la wao kutopenda kabisa na masuala mengine pia ambayo yanahusiana na hayo, ni kwamba pia watu wameweza pia kutoa ya moyoni bwana. Unaambiwa watu wameweza kufunguka juu ya ule wimbo wa One Night Stand ambao Harmonize ameshirikishwa na Ibra, lakini yeye amesimama kama steering ambaye amesimamia kila jambo, yani mwanzo hadi mwisho, wimbo unakamilika, wimbo unasimama na wimbo unakuwa ni wimbo. Unaambiwa watu wapatao 8,300, yani 8,300 wameweza pia kutoa ya moyoni ambayo kwa upande wao walikuwa wanaona kwamba haya yanafaa kuweza kuzungumzwa, wakajaribu kucomment na kuachilia comment zako ili kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kupokea huo wimbo wa One Night Stand na ni kitu gani ambacho kwa upande wao wamekipenda na kile ambacho wao walikuwa hawajakipenda. Lakini kwenye hii idadi ya watu wapatao 8,300 ni kama asilimia zaidi ya 90, yani nasemaga ni asilimia zaidi ya 90 kwa sababu kwenye comment zipatazo 10 basi utakuta mtu mmoja tu ambaye hajapenda kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye huu wimbo, lakini watu karibia 9 wote wanakuwa wamependa, ama watu karibia 10 wote, na sometimes pia unakuta watu wanaenda kuwa 8 kati ya watu 10 wanakuwa wamesifia sifia sana kusema Konde Boy mjeshi nini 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 mjeshi nini nini, yani watu wanafunguka kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wamependezwa na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
Lakini vile vile mwana HAS_BILLION ni kwamba huu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimeweza kukaa kwenye trending tab ya nchini Tanzania na kugeuka ving'ang'anizi. Wimbo umekaa kwenye trending tab kwa muda wa wiki 2 mfululizo, na unavyonisikia right now wimbo uko nafasi ya 4, ikiwa ni wimbo ambao unashika nafasi ya 4 kwenye trending tab ya nchini Tanzania. Lakini pia ni wimbo ambao umeshakaa nafasi ya kwanza Tanzania, nafasi ya kwanza Kenya, nafasi ya kwanza Uganda, ukiwa una trend kwenye hizo nchi zote, na tayari of course tumeshaona namna ambavyo umeweza kukubalika kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya airtime pia ambayo mimi nilipata, ningesema pia ni moja kati ya nyimbo of course zimeonyesha mafanikio kwa namna moja ama nyingine ambayo yanaweza kasimama na mtu akasema kwamba yeah, wimbo wangu umeweza kufanya jambo kubwa na I can really appreciate what has been done with this song of mine. So ni moja kati pia ya moment nzuri ambazo ninaweza ningesimama ningesema Harmonize anazidi kufanya vizuri nchini Tanzania kulingana na mafanikio ambayo tunayaona kwenye kazi ambazo amekuwa akiziachia.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
But right now tena amekuja na Falling Love, Falling in Love, yani amezama kwenye mapenzi, amezama kwenye uhalisia, mapenzi yamemzamisha. Harmonize ameachia huu wimbo ukiwa una siku 3 tu, na ni wimbo ambao tayari umeshatandika views wapatao 1 million, na kama itoshi sio tu 1 million, ni 1,045,887, 1,045,887. Lakini pia watu wengi sana wameweza kuonesha namna ambavyo wao wameweza kupokea, na miongoni mwa hao watu 1,045,887, watu wapatao 80,000, I mean 38,000 wameweza kupenda kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya, na ni moja kati ya ishara nzuri pia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo mambo mazuri yanatakiwa kuwa supported, na ikiwa ni kama moja kati ya nyimbo ambazo nimeona watu wengi sana wameweza kuzipenda, so haina budi pia kuwa supported kwa kila ambacho imeweza kukionesha. Lakini pia kama kawaida, kama dawa Tanzania, walio wengi sana waga hawapendi sana kila kitu ambacho unakionyesha na kipenda na wao wakipende. No, never. Yani it is never. Katika watu wapatao 1 million na 45,887 kuna watu pia 1,900, yani 1.9K ambao wamedislike kila ambacho Harmonize ameweza kukitengeneza. Ni moja kati pia ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo hakuna anayependwa na kila mtu. Lakini tunaangalia pia idadi ya watu ambao wameweza kupenda kile ambacho amekifanya, inatupa matumaini ya kwamba let this boy keep on doing better things man, let him keep on doing the good things. Na ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nimefurahishwa navyo kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo watu wamerespond ndani ya hizo siku tatu, amepata comment zipatazo 6,700 ambao wameweza Kwenda na kucomment na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao kwa upande wao wamepokea kile ambacho yeye ameweza kukitengeneza, na hii ni moja kati ya ishara njema ambayo inaweza ikatuonesha kwamba ukifanya kitu kizuri basi kuna uwezekano watu wakaweza kukipokea kwa namna ya kipekee zaidi, na at the end pia kikawa ni sehemu ya mafanikio yako pia, au sio? Mwana video ni that is how it is kwenye upande wa Falling Love ambao Harmonize ameweza kuachia right now, na ni moja kati pia nyimbo ambazo zina bang sana nchini Tanzania, zinafanya vizuri. Nadhani kama umepata airtime ya kuweza kuiangalia, basi unaweza kuniambia kwa njia ya comment wewe umeipokea vipi.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
Na kwa kumaliza bwana, tunamaliza na ujumbe halisi ambao Harmonize ameutuma, ujumbe fulani hivi wa vitisho wa kuambia watu jamani, ninakuja kufanya maangamizi, let them dead, let them dead, let them dead. Yani moja kati ya message ambayo ningesema Harmonize, I know you hear me man, lakini kwa nini bwana unatuma message kama hizi kwa watu ambao unajua kabisa eh? Na wao wanahitaji ufanye vizuri bwana, inakuwa sio fair, inakuwa sio fair kabisa. Konde Boy, adjust, adjust right here, fungua fungua kidogo, acha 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 kukaza bwana, wapi watu airtime waweze kufanya mambo yao. So moja kati ya message ambayo nimeipata ningesema hii ni message kwa kila mwana HAS_BILLION, and I guess you got this message. Na mimi niseme tu ya kwamba nipo kwa ajili yako kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Endelea kutune in live kupitia HBTV, make sure umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na make sure kwamba una share hivi vitisho vya Harmonize kwa mtu ambaye wewe pia unampenda. Mimi ni kuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kupatia pia update nyingine ambayo tutakuwa tumeipata like that way. Harmonize let them dead bwana, hatari sana.
Them dead. I'm coming again. They don't know.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.